Mtume anasema man hajara akhahu sanatan kasafki damihi, yule atakayemhama ndugu yake mwaka mzima, yani ikawa mpaka unafika mwaka hawasemeshani, wana ugomvi, huyo ni sawa sawa na aliyemwaga damu yake. Kasafki damihi ni kama vile amemwaga damu yake, ni sawa sawa na aliyemuua. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoisimulia Abu Huraira radhiallahu anhu anasema la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin faman hajarahu fawqa thalathin famata dakhala an-nara. Si halali, ni haramu kwa Muislamu kumhama, kumnunia, kuwa na uhasama na ndugu yake. Yule ambaye atamuhama ndugu yake Muislamu, ndugu yake, jamaa yake, wakawa wana ugomvi zaidi ya siku tatu, akafa mtu huyo hali ya kuwa alikuwa hasemeshani na ndugu yake, ataingia motoni moja kwa moja. Kwa hiyo ndugu zangu, tunakerana, kukerana kupo lazima. Ukiishi wewe na mkeo ndani ya nyumba, lazima utamkwaza mkeo na lazima yeye mkeo atakukwaza, lazima. Ukiishi na rafiki yako lazima mtakwazana, na ndugu yako wa tumbo moja lazima mtakwazana. Wewe na mjomba wako, wewe na baba yako mdogo, wewe na mama yako mdogo, wewe na shangazi yako, mtakwazana, kwa sababu binadamu ameumbwa ni dhaifu, ni wenye kukosea, ndo maumbile yao. Lakini basi ikitokea hilo mkakwazana, sameheaneni. Na Muislamu bora ni yule anayejishusha, sio yule anayejikweza.